Mwangi wa Iria, Mheshimiwa Wainaina, mjumbe wa hapa, Mheshimiwa Aladwa. Tuko hapa na mjumbe wa wachache katika bunge, Mheshimiwa Opiyo Wandayi. Vile vile katika Senate kutoka kule upande wa Kilifi, Mheshimiwa Stephen Madzayo. Tuko pande ile vile vile na seneta kutoka kule Kitui, Seneta Wambua. Na vile vile tuko na seneta wa Nairobi, Edwin Sifuna. Vile vile tuko pande ile na mbunge wa kule Kibra, Mheshimiwa Orero. Tuko hapa na viongozi wengi ambao wamefika hapa siku ya leo. Na seneta wa Migori iko hapo, tuko pale na mbunge ya wengi katika bunge ya Nairobi, Mheshimiwa Imwatok iko hapo, Jatesi. Tuko hapa na kiranja wao Bwana Ogeto iko hapa. Na Stazo vile vile iko hapo. Sasa tumefika, kata Kamau iko hapa na sisi, Kamau wa Raila. Sisi tunaamini ya kwamba tukiomba tunaweza kupata baraka ya Mwenyezi Mungu. Sasa nchi yote wako iko na shida. Kila eneo la ulimwengu iko na changamoto hapa na pale. Vile mnajua, wakati Mungu alipoumba ulimwengu, nasemekana alichukua siku 6 kuumba ulimwengu. Siku ya saba akapumzika. Lakini haijasemekana kwamba alianza kule Ulaya, akapitia Amerika, akaishi hapa Afrika. Inasemekana yote ilifanyika sambamba. Lakini kwa sababu gani eneo zingine za ulimwengu inasemekana zimeendelea, kwa kimombo developed, eneo zingine inasemekana zinaendelea, underdeveloped or developing countries? Kwa sababu gani? Tofauti ni nini? Tofauti ya kwamba vile watu katika eneo za ulimwengu wamepigana na maadui wanne makubwa ya ulimwengu ya binadamu. Maadui manne makubwa ya binadamu. Moja.